Sherehe kubwa za tuzo za mpira wa miguu duniani, na bila ya ukakasi wowote tunaweza kusema ulikuwa ni usiku wa kiungo wa Manchester City na timu ya taifa Spain, Rodri, baada ya kunyakua tuzo na yenye thamani maarufu kama Ballon d'Or duniani. Ballon d'Or ni tuzo ambayo hutolewa kwa mchezaji bora wa mwaka wa dunia, na Rodri alifanikiwa kunyakua tuzo hiyo na aliteka vyombo vya habari karibia duniani kote kwa kunyakua tuzo hiyo. Sasa Rodri ni nani? Ungana nami MC Mr Focus kuweza kumfahamu Rodri, na usisahau kusubscribe ili upate updates zote za michezo na burudani, siasa na uchumi zinazotokea kote duniani hapa 7 Crown Media. Rodri Hernandez Cascante alizaliwa tarehe 22 Juni mwaka 1996 huko jijini Madrid, Spain. Rodri ambaye alisababisha Manchester City ivunje rekodi ya uhamisho kwa sababu yake miaka 5 iliyopita. Kiungo huyo alionekana kuwa mbadala wa muda mrefu wa star wa kimataifa wa Brazil, Fernandinho. Kiwango chake cha kucheza soka kwa kiwango cha juu kilielekea ukingoni wa kipindi hicho. Kiungo huyo wakati wa Manchester City alishinda tuzo hiyo akiwashinda Brazil Vinicius Junior, winga wa Real Madrid, Mwingereza Jude Bellingham, mshambuliaji wa Real Madrid pia. Rodri alishinda taji la ligi la Premier League akiwa na Manchester City akiongozwa na Pep Guardiola kama mwalimu wake wa kikosi chake. Vile vile Rodri alikuwa chachu ya timu ya taifa Spain kushinda taji la mataifa Ulaya maarufu kama Euro mnamo mwezi wa 6 mwaka huu huko nchini Ujerumani. Uamuzi wa kumtunza kiungo huyo ulikuja kama mshangao kwa vile mshindi wa taji la mabingwa Ulaya Vinicius Junior wa Real Madrid kupigiwa upatu na watu wengi kuweza kunyakua tuzo hiyo. Saa chache kabla ya hafla hiyo usiku wa jana huko jijini Paris, Ufaransa, klabu hiyo ya Uhispania ilitangaza kuwa haitahudhuria sherehe hizo sababu ya kile kilichokuwa kinachukuliwa kuwa ni kutotendewa haki kwa Vinicius. Mdau, tunaomba utuachie maoni yako kuhusiana na swala hili. Rodri mwenye umri wa miaka 28 alichangia pakubwa Manchester City kuizuia klabu ya Arsenal kushinda ligi ya Uingereza msimu uliopita, na pia alitajwa kuwa mchezaji bora wa michuano ya Euro mwaka 2024. Bila ya ukakasi wowote unaweza kusema Rodri alikuwa chachu ya kufanikisha klabu ya Manchester City kufikia katika nchi ya ahadi kwa kufanikiwa kunyakua taji la UEFA Champions League mwaka 2023 baada ya kufanikiwa kufunga bao pekee lililowapa ushindi Manchester City dhidi ya Inter Milan. Na Rodri pia alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo maarufu kama Player of the Match. Rodri anakuwa mchezaji wa kwanza kushinda tuzo ya dunia ya Ballon d'Or kutoka katika ligi ya Uingereza maarufu kama Premier League baada ya miaka 16 kupita. Mara ya mwisho akinyakua tuzo hiyo Cristiano Ronaldo mwaka 2008 akiwa na klabu ya Manchester United. Rodri alitumia lugha ya kidiplomasia akizungumzia Real kutoonekana katika hafla hiyo. Wana uamuzi wao, hawakutaka kuwa sehemu ya hafla kwa sababu zao. Ninaangalia tu klabu yangu na wachezaji wenzangu, alisema Rodri. Jina langu naitwa MC Mr Focus na hii ni 7 Crown Media. Na usisahau kusubscribe ili upate updates zote za michezo na burudani, siasa na uchumi zinazotokea kote duniani